Mimi Simba kushinda mchezo wa kwanza wa pre-season sio issue, ila kitu kizuri ni kwamba waliofunga hayo magoli ni wachezaji wapya, lakini sio tu wachezaji wapya, waliofunga magoli ni wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kuanzia kwenye kiungo cha ushambuliaji kwenda kwenye eneo la ushambuliaji kabisa. Jonathan Sowah, chuma hichi ambacho naamini atakwenda kuwa mshambuliaji kinara kwenye kikosi cha klabu ya Simba kuelekea msimu mpya, amefunga goli. Lakini sio hivyo tu, umemtaja Mo hapo kutoka Kenya, mchezaji ambaye timu yake imechukua ubingwa wa Kenya, naye pia akifunga goli pia zuri sana. Kwa hiyo hiyo inatosha kusema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumpa nafuu mwalimu kwa wakati huu anaanza kuona alama za mafanikio kwa usajili wake mpya. Lakini pia tukumbuke Simba mchezo huu amecheza vipindi vitatu vyenye dakika 45 45. Inatosha kusema kwamba mwalimu kuna vitu alikuwa anavihitaji. Alikuwa anahitaji kwamba wachezaji wake karibu timu nzima wacheze kwanza. Lakini pia alikuwa anahitaji pia kupata kupima mazoezi yake ya wiki ya kwanza yamefikia wapi. Na kawaida, unajua ni kawaida kabisa ukiwa pre-season timu inacheza dakika nyingi zaidi kuliko zile ambazo akirudi kwenye ligi atacheza. Kwa sababu gani? Kwa wataalamu wa mchezo wa boxing, kama unapigana raundi 10 basi unafanya mazoezi raundi 20.